Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Unafahamu kwamba sasa hivi wanafanya utaratibu wenyewe wanakuambia maalum kabisa wa kuweza kurejesha makombe yao ambao waliweza kuyapoteza msimu uliopita baada ya Young African kuweza kufanya mapinduzi kwa kuondoka na makombe matatu, Ngao ya Jamii pamoja na ligi kuu pamoja na kombe la FA. Lakini mwanzoni mwa msimu huu Simba wameanza vibaya kwa kupoteza kombe la kwanza, kombe la Ngao ya Jamii, lakini wao wanakuambia kwamba bado mwendelezo unaendelea ule ule. Sasa baada ya kutoa kocha mpya Zoran Maki, umeweza kushuhudia mabadiliko makubwa ya kiufundi yakiweza kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku safu ambayo inasumbua bado ni safu ya ushambuliaji ambayo inadaiwa kwamba haijapata mtu sahihi wa kuweza kusimama pale kuweza kuhakikisha anapeleka mpira kambani. Sasa jina la Cesar Manzoki ndio jambo kubwa kabisa ambalo watu wengi wangetamani kuweza kulisikia, hususan mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakiweza kumpigia kelele kuhusiana na kuweza kutoa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, huku mchezaji mwenyewe akionyesha nia ya wazi. Hivi karibuni kuliweza kuibuka tetesi kwamba Cesar Manzoki yeye na Yanga wameshaweza kumalizana baada ya viongozi wa klabu ya Young African kuweza kuonekana huko mjini Bujumbura, anazungumzia Uganda, alipokuwa akiweza kukipiga na klabu yake ya Vipers United. Sasa taarifa ikufikie wewe mdau wa soka wa Winner Media ambao unafuatia taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani kwamba baada ya mvutano wa muda mrefu hatimaye klabu ya Vipers imekubali yaishe. Unaona bana, na kukubali kumwachia mshambuliaji wao hatari kwelikweli ambaye aliweza kuchukua pia kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Uganda. Hapa nazungumzia Cesar Manzoki. Vipers wamekubali kushusha dau la dola 200,000 zaidi ya shilingi milioni 4 walizokuwa wanataka mwanzoni hadi kiasi cha dola 100,000 zaidi ya shilingi milioni 200 ili kuweza kumpata mchezaji huyo. Simba Sport Club wamekubali kutoa kiasi hicho cha pesa, huku Vipers wamekubali yaishe baada ya Manzoki kugomea mazoezi ya maandalizi ya msimu mpya, yanazungumzia pre-season, na tayari alishakabidhi vyumba vya kuishi aliopewa na klabu hiyo. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Muda wote kutoka sasa Manzoki atatumiwa hati ya kusafiria ya kuja nchini Tanzania ambapo alikuwa akiweza kuishughulikia kwa siku ya jana. Kwa hiyo ninavyokueleza mpaka sasa hivi unaambiwa Manzoki tayari yupo pale kwenye maskani za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kinachosubiria tu kwamba ni muda muafaka uweze kufika kwa ajili ya kuweza kumtambulisha, kwa sababu kila kitu kinakuwa unaambiwa tayari kimeshaweza kufanyika, huku inaelezwa kwamba taarifa za ndani amepatiwa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo unazungumzia panapo majaliwa utakapoweza kumuona kitambulisho akiwa amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Faida ya Cesar Manzoki na klabu ya Simba, Simba wanapata mtu sahihi ambaye atakuwa akiweza kucheza eneo la Namba 9 hapa nazungumzia mshambuliaji wa mwisho ambao linaonekana kwa hivi karibuni limekuwa ni tatizo kubwa. Hata msimu uliopita uliweza kushuhudia mapungufu yalikuwa ni makubwa kweli kweli kwenye eneo hilo, huku wakiweza kubakia na wafungaji wenye asili ya ufungaji, yani nazungumzia namba 9, mtu pekee aliyokuwepo sasa hivi ni John Raphael Bocco pamoja na Dejan aka Mlete Mzungu ndio anacheza nafasi hiyo. Kwa hiyo kuongezeka kwa Manzoki kunaleta pia ushindani wa namba, huku John Raphael Bocco kapteni wa zamani huyo anaambiwa kwamba mlango wa kutokea hule pale, kwa sababu kocha Zoran Maki ameweza kumwambia kwamba katika hesabu zake kila akiweza kukalkuleti ama kuweza kuzipiga amuoni John Raphael Bocco. Kwa hiyo Manzoki huenda ndo akawa sasa akiweza kubeba ile mikoba ya John Raphael Bocco kwa uhalisia, kwa sababu unafahamu kwamba viwanja na matumizi ya nguvu kwenye ligi yetu ni makubwa sana. Kwa hiyo Dejan sidhani kama anaweza kuwa ni mbadala maalum kabisa wa kuweza kuwasaidia Simba kwa nyakati zote ngumu na zile za raha. Nazungumzia raha ni pale ambapo anakutana kwa Mkapa ndio raha inakuwepo. Akienda kule Chamanzi kwa uwanja wa Azam Complex ni raha, akienda uwanja wa Uhuru kule ni raha pia, lakini tukimpeleka kule ambako kama kuna uwanja wa Arusha ambako ametoka Young African, kule ni tabu kweli kweli. Wachezaji wanaofahamu viwanja vya namna ile na wachezaji gani ambao wanapaswa kuvitumia ama kuchezea wenye uzoefu wa kutosha. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.